Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa na Mr Prince bwana, huyu hapa ni Prince TZ. Tuko naye hapa leo kwa ajili ya kupiga story mbili tatu kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikitrend huko mitandaoni. Kitu ambacho kime happen zaidi ni hii issue ya Harmonize bwana, amefikishwa kwenye mambo ya sheria huko Zanzibar baada ya kutaka kushuti video mwezi huu hapa Ramadhani. Bwana, mambo vipi Prince?
Fresh ise, mambo vipi?
Kama kawaida mwanangu, mishe zinaendaje?
Naam. Tunamshukuru Mungu anahusika na afya zetu.
Sawa sawa. Bwana, kitu ambacho leo tunataka tuzungumzie bwana, kwanza kabisa ni swala zima la hiki kitu ambacho kimehappen kule Zanzibar. Kama umeona ni kwamba Harmonize bwana ametiwa matatani kidogo. Huu ni mwezi wa Ramadhani na aliahidi mashabiki zake kwamba anaenda kushuti video takriban 5. Lakini kule Zanzibar bwana, hii issue ya kushuti video kwa kipindi kama hiki cha Ramadhani wamekataa, yani wameleta shida kidogo, imefanya mpaka serikali ihusike. Unahisi kwamba kwa nini Wazanzibari wamegoma Harmonize kushuti video?
Kwa upande wa Wazanzibari wamegoma kushuti video, hawajagoma kushuti video, lakini ni kwa sababu ya mwezi tuliokuwepo. Unajua kwa sehemu kama ile ya Zanzibar, asilimia nyingi sana, asilimia 98, yani ule ni kule wanaishi kule ni Waislamu.
Ndio.
Kwa hiyo wanaheshimu sana mwezi wa Ramadhani.
Ndio.
Ina maana walichokifanya ni kumsimamisha Harmonize kwa kile kitendo ambacho alikuwa wanataka akifanye. Ndio maana wamemstopisha, lakini hawajagoma kwamba Harmonize aache kushuti video. Hapana. Nimeliweka sawa hilo swala. Na pia tukiangalia Harmonize ameenda kushuti video Zanzibar kwa sababu gani? Ni kwa ajili ya kuitangaza Zanzibar. Anataka itangaze vizuri Zanzibar kwa sababu Harmonize tukiangalia huu mfululizo wa nyimbo ambazo anatoa sasa hivi ni nyimbo ambazo asilimia nyingi ni za Kiingereza.
Ndio.
Kwa hiyo anataka Tanzania ifahamike vizuri, anataka kuitangaza Tanzania. Ndo kwa upande huo hapo mimi nataka niweke sawa hilo swala. Hajakatazwa kutoa video, lakini amestopishwa kwa kipindi hiki cha mwezi huu wa Ramadhani.
Kwa hiyo unavyoona kwamba hivi wewe unavyohisi kwamba kwa nini maana pale wanalalamika bwana, wananchi tumeona kuna video zimesambaa sana mitandaoni wakiwa wanalalamika kwamba Harmonize ameenda kushuti video sasa hivi watu wamefunga, alafu amepeleka wadada kule wamevaa nguo za ajabu ajabu, wanapiga miziki mitaani. Hiyo ndo sababu kubwa ambayo imewafanya Wazanzibari bwana wagome hilo swala la kwamba asishuti kwa kipindi hiki cha Ramadhani, wako kwenye funga, yani swaumu.
Yeah.
Unahisi kwamba maadili Harmonize amekiuka maadili ya Kizanzibari na ya dini ya Kiislamu ndio maana wamemkataza?
Mimi naweza kusema amekiuka kweli, amekiuka kwa sababu huu ni mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani tukiangalia hata Harmonize naye ni Rajabu, ni Muislamu.
Muislamu.
Hapo kuna alama ya kuuliza, kwa hiyo tunashindwa kufahamu. Je, yeye hajafunga? Lakini yani kwa kukosea Harmonize kwa kipindi hiki amekosea.
Kwenda kushuti video na mwezi huu wa Ramadhani.
Yes.
Muziki haramu bwana wanasema.
Ni mziki alamu, afu ukiangalia ni video ambazo alikuwa anatoa ni ya kwa mwezi huu hazifai. Ni mwezi mtukufu kwa hazifai.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa labda kwa ushauri, kama ukiwa kama mdau wa mziki, unavyohisi kwamba wewe kwa kuwashauri tu wasanii kwa mwezi huu wa Ramadhani ni kwamba wastopishe kabisa kufanya kazi au nini wafanye ili kuupisha mwezi huu? Unahisi kwamba inatakiwa kazi za kimziki zistopishwe kwanza kwa mwezi huu wa Ramadhani au mambo yaendelee tu ila low key?
Kwa ushauri wangu mimi hapa ni wanamziki wastopishwe kufanya mziki mwezi huu wa Ramadhani. Huu ni mwezi mtukufu kama wenyewe wanavyosema. Alafu ukiangalia ni Waislamu, yani asilimia nyingi ya wanamuziki ni Waislamu. Kwa hiyo mimi sioni kama inapendeza kufanya mziki mwezi huu wa Ramadhani.
Sawa sawa.
Wanatakiwa waheshimu mwezi.
Sawa sawa.
Naam.
Naam. Sasa kwa hii issue unavyoona ni kwamba Harmonize labda kule watampa adhabu kidogo kwa sababu hili swala bwana sio poa. Ina maana kwamba project za Harmonize za kushuti video, kwa sababu ukiangalia ratiba ya Harmonize iko, yani ratiba yake bwana kidogo mambo yamekuwa ni mengi mpaka mwezi Agosti, kwa sababu anatua anataka kwenda kufanya Marekani, Uingereza na Canada. Sasa alikuwa amepata hii nafasi akaamua ashuti hizo video afu ndo aendelee na mambo mengine huko katika tour yake. Unahisi kwamba kwa sasa hivi labda huoni kwamba kwa hiyo sasa hivi una ushauri upi kwa Harmonize, atafute sehemu nyingine ya kushuti au afuate maelekezo kwa mwezi huu hapa aache kabisa mambo ya kushuti shuti video?
Ushauri wangu mimi kwa Harmonize, yani yeye Aache kwa mwezi hapa na yani aache kushuti video. Kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, haipendezi. Haipendezi. Na ukiangalia yeye mwenyewe ni Muislamu, kwa hiyo kwa ushauri wangu mimi hapa aache kushuti. Lakini yeye kama mtu mzima anatakiwa atenge muda wake vizuri na kuweza, yani atakuwa atenge muda wake vizuri ili aendelee na mambo mengine, kwa sababu sidhani kama akitenga muda wake anaweza kukosa muda wa kushuti video, japokuwa anatua akipanga muda vizuri hawezi kukosa muda wa kushuti.
Sawa sawa. Kuna watu wanadai kwamba Harmonize bwana amepewa kama yani hii issue ya wewe kuhangaika sasa hivi kwenda kushuti video na nini ni kwa sababu ya vitu ambavyo Diamond alitangaza. Kama unakumbuka kuna video ambayo ilisambaa mitandaoni, Diamond akawa anasema kwamba kwa mwezi huu hapa, yani baada tu ya mwezi wa Ramadhani anataka aachie mawe juu ya mawe. Kama unakumbuka vizuri, Diamond kwa mwaka huu aliahidi kabisa mashabiki zake kwamba ataachia ngoma nyingi tofauti na miaka mingine iliyopita. Na kweli ameachia ngoma mbili ambazo zimefanya vizuri sana kwa mwanzoni mwa mwaka huu. Yatapita na wimbo gani ule mwingine? Ukachana Yatapita, kuna wimbo gani? Zuena. Sasa ameahidi kwamba mwezi wa Ramadhani ukipita tu ataendelea kuachia ngoma mfululizo. Nahisi kwamba hiyo ndo pressure ambayo imemfanya Harmonize naye pia aanze kujiandaa kushuti video kwa kuforce mpaka mwezi wa Ramadhani anashuti. Kwa kutokana na kumhofia Diamond kwamba mwezi ukipita ataachia vitu.
Mimi namshauri hiyo, inawezekana kwamba anataka kushindana, lakini afanye mziki wake, asitake kushindana, yeye afanye mziki wake uliokuwa mzuri, asitake kushindana, japokuwa anataka kwamba amzidi, yani wanataka kushindana Harmonize na Diamond. Mimi kwa ushauri wangu kwamba afanye tu mziki wake.
Bwana, sasa hivi tunafahamu kwamba Harmonize bwana ameachia track ambayo inakwenda inafanya vizuri sana. Na ukiwa kama mdau wa mziki unavyohisi ni kwamba bado ngoma ya Single Again bado inamweka Harmonize kwenye chati au aachie nyimbo nyingine, kwa sababu tokea mwaka huu uanze watu wanadai kwamba Harmonize ameachia hit song ya wimbo huo tu wa Single Again. Je, unahisi kwamba Single Again bado inafanya vizuri au Mwamba anatakiwa atengeneze ngoma nyingine kali zaidi?
Nataka kukuuliza swali. Tangu ameachia Single Again hadi sasa hivi na muda gani?
Single Again sasa hivi inakaribia miezi miwili sasa.
Miezi miwili. Hatujazoea kumuona Harmonize miezi miwili inapita bila kuachia ngoma nyingine. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwamba aendelee
Achie ngoma nyingine.
kuachia ngoma nyingine.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa hii ngoma ya Single Again unahisi kwamba watu wanasema kwamba imepenya kimataifa, yani imemfanya Harmonize afahamike kimataifa. Kwa hiyo unavyotazama ukiwa kama mdau, ni kweli imepenya hii kimataifa au ni ngoma ya kawaida?
Imepenya. Yani imetembea kwa sababu hadi sasa hivi ina kama miezi miwili, si ndio?
Kwa nini?
Lakini bado ipo on trend.
Ndio.
Na ipo namba 2. Kwa hiyo bado, yani bado.
Sawa sawa.
Afu na bado inaendelea kutembea.
Sawa sawa. Kulikuwa kuna mjadala mzito sana kuhusiana na video. Watu wanasema kwamba ile video haiendani na audio, yani kwamba audio ni kali lakini video ya kawaida. Wewe unaizungumziaje?
Mimi nafikiri hajataka kuwapozesha mashabiki zake kwamba ametoa audio ikae mpaka kama mwezi mmoja ndo atoe nani, atoe video. Hapana. Kwa hiyo ile ni kweli video haijapendeza sana. Sio nzuri kivile.
Sasa Kenny ndo aliyeshoot ile video. Na hata alivyoenda Zanzibar amesema kwamba alikuwa ameenda kushoot video 5 na director huyo huyo Kenny. Unahisi kwamba Kenny ni director bora kwa Harmonize kuendelea kufanya naye kazi au abadilishe director?
Kenny ni director mzuri sana. Sana sana. Lakini kwenye makosa madogo madogo yapo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa comment zetu sisi hapa, mimi nafikiri ameshaelewa tayari. Sio mimi tu ambaye naweza nasema kwamba video ni mbaya. Watu wengi wamesema video mbaya. Kwa hiyo ni kwa maoni yetu sisi hapa, aongeze bidii.
Sawa sawa.
Ile video sio hadhi ya Single Again.
Sawa sawa. Naam, kwa wadau ambao wanataka kufuatilia mitandaoni wanakupataje bwana?
Bwana anatumia prince_dot_tz.
Bwana, shukrani sana.
Yeah, okay.